Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa mustafana wa qudwatana wa azimana wa habibuhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu alladhi barragha risala wa tawada al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa bihi al-umma wa tarakana ala al-mahajati al-bayda layluha kana halih la yazighu anha ila haliq. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtakia rahma na amani zimshukie kipenzi chake na kipenzi chetu Nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Azungumuza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku ya Yaumul Eid, siku kuu sana katika maisha ya Muislamu muumini. Ni siku ya furaha, siku ya kujumuika pamoja, siku ya kufurahisha mwingine, na ni siku ya kutekeleza ibada kubwa sana. Yule ambaye anahudhuria siku ya Yaumul Eid na akasimamisha siku Salatul Eid apata ajira kubwa kama sawa na yule ambaye ameenda kufanya hija. Allahu akbar. Paka hadithi ya Umm Atiya radiyallahu anha qalat, asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwaamrisha wale wanawake wote, wanawake ambaye wana umri mkubwa na wanawake wako ndani ya hedhi na wale ambao wako na watoto, siku ya Yaumul Eid waliamrisha waje wahudhurie Salatul Eid, ila wale ambao wapo katika hali kama hiyo wanafarikiana na swala, wanakaa pale kando yao, ila mujtamiu duaul muslimin, watekeleze ibada siku hiyo, kutoa takbira mbalimbali na kwa kumsifu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Yaumul Eid ikifika hivi, mtu mwingine pengine hujai muona, ni siku ambayo utamuona hiyo siku. Vile vile imeingiana na siku ya Yaumul Jumu'a leo. Masala ya wanachuoni mbalimbali, ila tuangalia hadithi ya Zaid ibn Arqam. Asema katika hadithi hii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa Eid imeingiana na siku ya Yaumul Jumu'a, basi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwapa fursa wale wanaweza rudi kuswali Jumu'a ni sawa, na wale wasiporudi ni sawa, maana ni siku ya Yaumul Eid kuu, iwe ya kuchinja au iwe ya Eidul Fitr. Kwa hivyo kwa masala hayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aonekana siku ya Yaumul Eid afanya ibada, awatembelea miskini, awatembelea wagonjwa, achinja, agawa nyama kwa wale wanahitaji, ila sio siku ya mtu kufurahia kipeke yake. Siku kama hii, ikiwa una mzazi na hujampigia simu, mpigie simu. Masala hayo isije kuleta kubainika katikati ya Waislamu, ambaye wapo Waislamu wale wengine sio Waislamu. Maana wanaotuzaa sisi wengine sio Waislamu. Na kwa wajibu huo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mmoja ambaye ameamrisha kupeleka na kueneza dini ya Uislamu, wale walikuwa wakufuru, hawakuwa Waislamu. Kwa hivyo masala ndogo dogo isilete kuacha wazazi wetu wataseke huko nyuma, wapigie simu pia wao wapate furaha.
Ile dua yao basi itawafurahisha pia wao. Kwa hivyo siku ya Yaumul Eid kama hii, kama una rafiki yako, una jirani, na huyo jirani pengine amepata ugomvi na wewe, ni siku ya kumuomba msamaha ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aamrishe rahma yake juu yako. Maana tunapomuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema mtu ambaye ameenda kutekeleza ibada ya hija na akafika kule akaitekeleza vizuri kwa utaratibu wake na akaondoka mji huo, kurudi kwake huku nyumbani anarudi kama yule mtu ambaye mtoto mdogo mchanga ambaye amezaliwa, hana dhambi lolote kabisa, yana amesafishwa madhambi yake yote kwa imani na ihsani. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, Eid ukija kuswali, nia yako iwe ya kujikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kumfurahisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Usije kuwa miongoni mwa wale ambao tunawaona huyu ni fulani wa yaumul Jumu'a, aonekana tu siku ya Ijumaa, yule aonekana siku ya Eid. Maana hiyo siku ni ya kuonya, ya kuangalia na kuhudhuria nyuso mbalimbali ambazo hatujaiziona zingine, wengine hatuwaoni muda mrefu, lakini siku hiyo ikifika basi ni furaha sana kubwa kuonekana mbele ya hawa watu. Akulu ma tasma'un. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutuna illa wa antum muslimun. Ila akhir al-ayat. Wa qala sallallahu alayhi wa sallama inda yawm al-Eid yawm al-farah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani ziwe juu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ambaye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema kwenye hiyo hadithi, yaumul Eid ni siku ya furaha, ni siku ya kuchinja. Vile vile Mwenyezi Mungu amezungumza katika suratu Hajj. Suratu Hijr, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ile kuchinja unachinja siku ya yaumul Eid, sio kuchinja kwa kawaida, ila sio wala damu inamwagika hiyo siku ni damu ya bure. Siku ya Kiyama utaupata huo mnyama ndani ya janna. Sote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuingie janna, na Mwenyezi Mungu sote atujalie tuwe miongoni mwa watu wa kutoa sadaka siku ya leo. Maana hii sadaka ukiitoa jirani yako atafurahishwa. Usichinje mbuzi mzima alafu ukae nayo peke yako kwa nyumba useme hii itanisukuma wiki mbili sitakuwa nahangaika kutafuta mboga. Usichinje kisha jirani mtoto wake apite mlangoni, wewe nenda kwenu nyinyi. Hali kama hii itakuwa imeonyesha upo miongoni mwa watu ambaye hawana rahma, kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumza katika hadithi iliyokuwa sahihi, Sahihi Muslim asema, na yule ambaye ana rahma, ambaye ana huruma kwa watu wengine, man la yarhamu nasa, Allah hana huruma na huyo mtu. Kwa hivyo iwe siku ya leo mama nyumbani hajapata hijiribab, yule hapo nyumbani mahzunun, amesononeka kwa hali ya kuonyesha Dadi Sulaiman leo janunulia abaya, pengine kuna mgororo huko nyumbani, vurugu vurugu mbalimbali. Amwambia kama leo hakuna Idi au sitakuonjesha. Lugha ya aina hii waifahamu wale wa baba zetu. Kama hivyo basi wewe leo mimi sikuongeleshi. Siku hii ni ya furaha. Angalieni mazingira ya watu wanaoishi mashinani na uyaweke na maisha ya kwako mtu ambaye anaishi mjini huku. Mtu wa mashinani sasa hivi huenda hata ana kuku tu ya kuchinja, na wewe huenda utapata shilingi 100 upate nyama hapa tu, bucha hapa tu ununue. Je, yule mtakuwa sawa na wewe? Hamutakuwa sawa na yeye. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, Siku kama hii tutekeleze ibada ya takbira kwa wingi. Na ukiwa umekuja na njia hii leo, ni suna basi kubadilisha njia kwenda njia nyingine ilivyoonekana suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni kubadilisha kuvaa nguo nzuri siku ya leo, kavaa kang'ara, piga manukato mazuri. Wanawake wanajipodoa ila wasionyeshe uchi wao. Ile leo watu wa kutembea huko nje, mara waenda bichi, mara waenda wapi, wengine wavaa mavazi ambayo yaonyesha nyashi, ili hali mtu mwingine amuone amevaa jilibabu ilikuwa sawa. Kipindi kama hiki utakuwa umeharibu ibada yako siku ya leo. Ndugu yangu katika imani, sio maneno yetu, ila ni maneno ya karne tunaiona sawa sawa kwa kila mmoja. Wengine wataingia TikTok live, aonyesha nywele yake, subhanallah, atapiga mziki pale, ili hali siku hizi ukipita kule mtandao kuna vitu mingi sana, kuna vitabu mbalimbali unaweza soma, kuna mawaidha mbalimbali unaweza soma, ila ukifika kule mtandao wa TikTok ukifinya hivi uingie pale na upate mawaidha, asema qala Rasulullah, hiyo shabofu tayari imepita juu, scroll, sema scroll me up. Lakini ukipatana na ile msichana ambaye ako uchi amevaa, pengine wengine siku hizi wavaa chupi tu, alafu anza kuteza kule mtandaoni, ili anasema I want to gain more likes, I want to be a brand ambassador. Subhanallah, utakuwa brand ambassador mbele ya Mwenyezi Mungu ukiwa uchi? Hali kama hii hatuzungumuzi kuwa sisi hatuyawaoni, ila ni wajibu wetu walimu kufikisha ujumbe huu kwa watu tunaoongoza. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambia katika hadithi iliyokuwa sahihi, kulukum ra'i wa kulukum mas'ulun an ra'iyya, hakika sote ni viongozi. Na wewe utakuwa kiongozi wa aina gani ambayo utamuona mtoto wako ametoka nyumbani hapo uchi, na wewe ukanyamaza ukasema my daughter is beautiful. Baba amemuona kijana ametoka nyumbani ameenda, huenda amerudi na msichana wa mwenyewe. Wallahi, hakika hali si ya kuoana. Wasema basi kishakuwa kidume, kishaanza kujifunza mambo, hivi karibuni tutafunganisha. Mitihani tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na mitihani hii. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie siku ya leo iwe ya furaha, atukubalie dua zetu, atuweke miongoni mwa watu waliokuwa daraja ya juu sana. Naomba Mwenyezi Mungu akubali waliokwenda haji yao. Naomba Mwenyezi Mungu sisi pia atujalie tufike Maka. Naomba Mwenyezi Mungu sisi pia atujalie tuwe na riziki nzuri. Wale waliokuwa na hali taabani, Mwenyezi Mungu awabadilishie. Wale wamechoka na maisha ya Allah wabadilishie maisha yao leo. Wale wamesema sisi hatuna mabwana, ya Allah waozeshe karibuni hivi. Ya Allah, wale wasiooa wale Mwenyezi Mungu wafanye waoe pia wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe riziki ya halali, atuepushe na riziki ya haramu, atuepushe na gambling, atuepushe na mambo ya mihadharati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na vikundi visiokuwa vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweke baraka katika familia zetu. Ya Allah, tuwekee baraka katika kazi zetu. Ya Allah, tuwekee baraka katika familia zetu. Hakika unaweza kuwa na familia na ikakosa baraka. Ya Allah, usitujalie kama familia kama hizi ya Allah. Ya Allah, tuepushe wadui wetu. Ya Allah, waeke mbali na sisi. Ya Allah, tujalie tupate kazi nzuri. Ya Allah, ya Allah, tujalie ibada zetu ziwe makubulu kwako ya Allah. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimin. Allahumma ansur ikhwanana fi Palestine. Allahumma ansur ikhwanana fi Palestine. Rabbana taqabbal du'ana wa sami'na wa ata'na ghufranaka. Rabbana wa ilaikal masir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Eidukum mubarakam kullu am wa antum bi khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wale wajaswali basi soma kwa wale wamechelewa, wataswalisha na kwa habari kwa Mtume.
Inshallah tuingie msikiti na mpatianeni mkono ya Eid. Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa na agiana kwa sababu ya siku ya Eid yaumul masrur.
Salamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alafu pia mimi ustadhi wenu msiniwache hapa, mwazoea bwana, wacheni kuniwacha hivi.
Inshallah.
Leta mkono wenu wa baraka na mkono.